Nana Dollz amemshukuru Alikiba kwa kitendo chake cha kumpandisha ile siku ambapo anazindua redio yake akisherehekea miaka 20 ya kuwepo kwenye game ya muziki. Unafahamu wakati Alikiba anapanda kutumbuiza wimbo wa Utu ambao Nana alikuwa video vixen, alimpandisha pia Nana akawa anaimba naye pale na kucheza naye. So Nana amemshukuru Alikiba akisema kwamba ndio mtu ambaye ameweza kumpeleka zaidi mjini. Ameweka hizi picha ambazo zinaonyesha siku hiyo tukio lilivyokuwa na kuandika hongera sana Alikiba kwa Crown FM na pia asante kwa mwaliko, ninathamini sana mchango wako kwenye kukua kwangu kisanaa, umenipeleka sana mjini, wewe ni mtu mwema sana na hunaga makuu. Kunipandisha jukwani wakati una perform Utu ni kitu kikubwa sana kwangu. I really appreciate and I will forever be grateful to you. Stay blessed always. So kwenye comments hapa Mwijaku amekuja na jana utasema umelipwa hela ndogo, ole nikusikie. Na Nana Dollz akamjibu amemwandikia kwamba nitumie basi maokoto ya jana uliookota kidogo. Nimeona huyu mwingine ameandika the good thing about King Kiba, I personally salute him. He has much respect for women. Utu happens to be my favorite. Nana, you are a star. Hongera. Nana akamjibu kwa kumwekea tu emoji za kopa. Mwingine akaandika utu na utulivu. Nana akamwekea emoji ya kopa pia. Mwingine ameandika elewa neno kupeleka, amenipeleka mjini sana, sio Kariakoo ila ni mjini. Mwingine akaandika akiona mama mdogo atakufa kihoro. Mwingine ameandika umekuwa sana Nana, huo ndio utu uzima na utu ulionao. Mwingine ameandika amazing looking guys. So ni baadhi ya watu ambao wanapita pia hapa baada ya Nana kuweza kukiri kwamba Alikiba amechangia sana katika ukuaji wake kuweza kumpeleka mjini. Utu ulikuwa ni wimbo mkubwa sana and still ni miongoni mwa nyimbo kubwa ambazo tumebarikiwa kuwa nazo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Nana kupewa heshima kuonekana kwenye hii video kwenye wimbo mkubwa kama huu, nafikiri ndio hicho ambacho nakizungumzia hapa kwamba ilimfanya aweze kwenda mjini zaidi, watu waweze kumfahamu kuliko vile ambavyo ilikuwa mwanzo, au sio? So shout out kwa Alikiba kwa kuweza kuchangia kidogo ukuaji wa mrembo Nana kwenye industry ya masuala haya ya entertainment kiujumla, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.